Nimekuja kuwapa habari njema. Jana wakati nakuja Kahama, Mheshimiwa Rais alisema hakikisha unapitia maeneo ambayo wakulima wanapelekea bidhaa zao, ikiwemo kwenye pamba na tumbaku. Na mimi nimefika. Kwenye ratiba hatukupanga kuja, lakini kwa sababu ni maagizo ilikuwa ni lazima nije kuja kujiridhisha kama wananchi wana mahali salama pa kupeleka mazao yao na bidhaa zao. Na hapa nimejiridhisha kwamba sasa tumbaku inakwenda kufufuka. Nimekuja kuwapa wito, kutoa wito kwenu wakulima, nendeni mkalime tumbaku. Nimezungumza na waziri kirefu sana baada ya kupata maagizo ya kuja huku. Nimezungumza na waziri kujua, waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe, kwamba ni nini mpango sasa wa kuelekea kuwa na uzalishaji mkubwa, soko lipo. Kanihakikishia kwamba mpango ni mwaka ujao, msimu ujao, kuzalisha tani 100,000 na zaidi ya pamba, ya tumbaku. Na ili kufikia kuzalisha tani 100,000 au kilo milioni 100, maana yake ni lazima ninyi wakulima sasa mwende mkalime maeneo makubwa, mkafufue kilimo kwa kiwango kikubwa, ili uzalishaji uanze kupanda kuanzia sasa, kwa sababu wakulima wapo. Mnunuzi miongoni mwa wanunuzi wakubwa ambao alikuwa anitegemewa alikuwa ni kiwanda kile cha tumbaku pale Morogoro. Kilisimama kama miaka 4. Changamoto iliyosababisha kusimama imeshatatuliwa, na niwahakikishie kinaenda kuanza kazi muda mfupi ujao. Kikishawashwa kuanza kazi kinahitaji zaidi ya kilo milioni 30 na kidogo kwa mwanzo kabisa, na maana yake zitaendelea kuongezeka, kuongezeka na kuongezeka. Wito wangu kwenu, nendeni mkalime sasa. Hii ndio fursa ya kuoga dola. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Lakini na kwenye pamba nako limeni. Pamba nako mambo hayako nyuma. Kweli si kweli? Kwenye tumbaku mambo yamebadilika. Mwaka jana mliuza kwa dola 1.4 ya kuanzia, si ndio? Na nzuri zaidi ilipanda panda kidogo. Lakini mwaka huu mmeanza na dola 1.6. Tena 0.65 naambiwa. Lakini ipo hapa inauzwa kwa magredi, si ndio? Kwa madaraja. Ukiitunza vizuri zaidi, ukaivuna vizuri zaidi, daraja la juu inaenda mpaka 5,000 kwa kilo au dola 2 pointi. Hayo ndiyo mambo. Limeni kwa kiwango kikubwa, soko lipo, na naamini wenyewe mnajionea. Kweli si kweli? Mnaona muoni? Mbona muitiki? Niongee Kisukuma? Mnaona? Wito wangu, nendeni mkalime zaidi. Tumetembelea miradi. Nimetembelea hospitali ya wilaya. Niwapongeze kwa kupata hospitali ya wilaya hapa. Mtaondokana na kero ya kutoka hapa kwenda kupata matibabu yenye complication ya kibingwa mbali. Magonjwa yote maana yake yatakuwa na uwezo wa kuangaliwa hapa, mpaka swala ambalo litakuwa linahitaji uangalizi wa ziada sana ndio utatoka hapa kwenda maeneo mengine. Hongereni sana. Lakini nimefika hapa nimekuta kinachofanya kazi ni jengo la huduma ya wagonjwa wa nje, wao wanaita OPD. Kule huduma ya mama na mtoto bado haijaanza kufanya kazi na maeneo mengine. Nikitoka hapa nazungumza na waziri wa afya. Nimesema mmelipa zaidi ya shilingi milioni 40 kwa ajili ya vifaa tiba. Lakini pia ninajua kuna mgao wa vifaa ambavyo vimetengwa kwa ajili ya kuja kwenye hivi vituo na hospitali za wilaya. Nitachofanya nitazungumza na waziri, lakini nimemwelekeza hapa kamisa wa mkoa amuite mtu wa MSD, na kesho tupate majibu tukiwa Shinyanga mjini ya hatua ambazo wanakwenda kuzichukua za haraka kuhakikisha vifaa tiba vinafika hapa haraka sana. Nadhani ndani ya mwezi huu na mwezi ujao hivyo vifaa ni lazima vifike hapa ili vianze kutoa tiba na huduma kwa wananchi. Haitakuwa busara Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan anashusha fedha nyingi huku zinakuja kutengeneza miundombinu mizuri ya kisasa, Alafu vifaa tiba vinakuwa tena ni hadithi, watu wanaotakiwa tu kuvileta, sio kuvilipia. Pesa imelipwa, kila kitu kipo, kuvileta tu nayo inakuwa tena mzozo mwingine na hadithi nyingine. Hilo hatupo tayari. Tuliahidi kuwahudumia wananchi kupitia ilani yetu ya 2020 2025, na huduma ni lazima ifike mwisho kwa kuhakikisha inaleta matokeo.